Oya ni aje wanangu, mlini miss?
Safi, ila tumekumisi. Ya, ulienda wapi kwani?
Nilisafiri kidogo ughaibuni.
Walabuni?
Aa, ni ughaibuni. Nipo serious, embu punguza ukatuni.
Sawa, tuambie uliyoyaona huko.
Na huko nilikotoka bwana ni cha kipekee. Muda wa kazi umeme haupatikani. Ni rahisi kupata ngono kuliko chakula.
Mastaa wapo?
Mata kuna wa kike na wa kiume.
Wa kike?
Wa kike sura nzuri, tabia ni paka shume.
Sasa wanafanya kazi gani?
90% kazi yao wanajiuza.
Wa kiume?
Wa kiume ni waongo, wabongo wakasome.
Wanaishije?
Mitandaoni wanaishi kifalme, Maisha yao halisi wana njaa kali.
Maisha halisi? Na wale wanaitwaje wale?
Mademu wako very fast.
Ya, Wakoje hao?
Namtongoza leo na gesi inaisha leo. Kabla hujakaa vizuri na kodi imeisha leo. Mara oh baby, mchezo mwenzio sijalipa leo. Hiyo nchi nimeona mengi na yote nitasema leo.
Sema.
Hiyo nchi bana ina vituko vingi.
Sema vyote.
Wazee wa busara ndo wanatembea na mabinti.
Vijana
Wanalelewa na mashangazi.
Kisa
Hawataki kufanya kazi.
Au vijana sio, hakuna mabinti wasomi hata.
Mabinti wasomi na wanategemea uchi. Apendwi mtu huko linapenda pochi. Huko
Hakuna wasanii wenye akili hata kidogo. Hata mmoja.
Soro mmoja tu naye anapigwa kila siku polisi Kuwasemea wananchi.
Mbata au kisa. Tuambie nchi inaitwaje sasa?
Hiyo nchi mimi naita nchi ya utata. Elimu yao ni utata. Ukiwa na elimu kupata kazi ni utata. Kupata kazi connection na kuipata connection ni utata. Viongozi wao matajiri matata, ila mlo moja kwa mwananchi ni utata. Gharama za maisha ni utata, ila nauli zao sasa ni zaidi ya utata. Huko dola inauzwa ila kuipata ni utata. We.